Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Naam. Hatimaye nduguye Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, amefunguka na amefichua ukweli kuhusiana na mambo ambayo Raila Odinga ataweza kuyazungumza baada ya kurejea kutoka kule Afrika Kusini. Kulingana na Oburu Odinga, anasema kwamba Raila Amolo Odinga pindi tu atakaporejea hapa nchini Kenya ataweza kufichua yale ambayo yalitokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na vilevile ataweza kutoa mwelekeo wake wa kisiasa. Kulingana na Oburu Odinga, anasema kwamba Raila Amolo Odinga atarejea na kuweka wazi yale matatizo ambayo yaliweza kutokea wakati wa uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022. Kulingana na Oburu Odinga, anasema kwamba Raila Odinga atafanya hivyo kwani kuna tangazo kubwa ambalo ataweza kutangaza ambalo itaweza kuweka mwelekeo mpya na kuhakikisha kwamba mnamo wa uchaguzi utakaokuja wa mwaka 2027 na mwaka 2032 utakuwa uchaguzi wenye uhuru na wa haki. Aidha, kulingana na Oburu Odinga, anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kupitia changamoto chungu nzima na hangependa changamoto hizo hizo ziweze kushuhudiwa tena katika uchaguzi ambazo zinakuja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na Oburu Odinga ambaye anasema kwamba pindi tu Raila Amolo Odinga atakaporejea hapa Kenya, basi atakuwa anafichua yale ambayo yalitokea wakati wa uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka 2022. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria Raila Odinga atakuwa anazungumzia swala lipi wakati ambapo atakuwa anarejea hapa nchini Kenya? Ikumbuke kwamba hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya chama cha ODM na vile vile muungano wa ama chama cha Jubilee kuhusiana na kusambaratika kwa chama hicho. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.